Tunaishi katika kizazi cha watoto wenye dharau, kwa sababu amepata tu kahela, amenunua kagari, anaona amefika, dunia yote ameipata. Listen to me my friend, bado dunia hujaipata kama unamdharau mzazi wako. Kama Mungu amemwamini akakuzaa, akakulea, hakukunyonga, hakukutupa jalalani, akakukuza, kuona leo hiyo na miaka 20, 25, 28, 30, hiyo si sababu ya wewe kuanza kumwonyesha dharau. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amen.
Go back, watii wazazi wako. Utakuwa mshamba sana ukianza kuinua na kusifia baba sisi wa kiroho, wakati baba yako mzazi huwezi kumpigia simu na kumwambia baba yangu nakushukuru ulinizaa, leo ni siku yenu, Mungu akubariki, Mungu akulinde baba yangu, Mungu akuhifadhi. Uchukue simu yako umtumie muamala 10,000, 20,000, 30, laki, ni siku yao. Show them you love them and you respect them. Uone jinsi Mungu atakavyofungua milango mbele yako.
Amen.
Mengine si kwamba watu wamekuloga, unapaswa tu kurudi upige magoti kwa mama yako, umwambie mama, nilipoongea yale kweli nilikuwa na hasira, nilipotukana vile nilikuwa nimeathirika ndani yangu, nilipokunyoshea kidole ilikuwa tu hasira za kijinga, nisamee mama yangu, weka tena mkono, mambo yangu yaniendee vyema. Kuna kupona, kuna kufanikiwa, kuna kutendewa na Mungu ukitembea katika utii. Neno linasema mkikubali na kutii mtakula mema. I don't know neno hili ni la nani, lakini na uhakika Roho wa Mungu ana mtu anasema naye.
Amen.